Hallelujah.
Amen.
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 So today I'm here to preach. Today I've been given the privilege, amen,
Leo nitaenda kuongelea tu kwa ufupi,
to start.
ila kwa kuanza,
Us youth these days,
vijana sisi wa leo
we do things that we know is getting us further from God.
tunafanya vitu ambavyo tunajua vitatutoa ukaribu na Mungu.
We can be on social media,
Tunaweza tukawa kwenye mitandao,
surround ourselves with bad people,
tukawa na watu wabaya ambao wanatuzunguka
and try to fit in. And try to fit in.
na kujaribu kuwa nao.
I know that some of you youth have done it because I have done it too.
Najua wengi vijana wameshafanya hivyo, na kwa sababu nishawahi kufanya hivyo.
But as Christian youth, there's no need to do that. Amen.
Ila kama kijana Mkristo hakuna haja ya kufanya hivyo.
We need to stay truthful to ourselves and believe there's no reason to lie on the outside. Amen.
Ni tunatakiwa kuwa wa ukweli ndani yetu na kujua ukweli kwa Mungu.
I was chose up here by my leaders, and I want to thank them for that.
Nilichaguliwa na viongozi wangu na nataka niwashukuru kwa hilo.
And I know he's not here, but I want to thank Pastor for giving us this weekend to lead service. Amen.
Najua yuko hapa, ila namshukuru pia na pastor kwa kuturuhusu vijana kutumika wiki hii.
So today my topic is our actions outside of church. Amen.
Leo topic yangu ni
Our actions outside of church.
matendo nje ya kanisa. Ndio topic ya leo.
So every Sunday, I like coming to church. Amen. I'm pretty sure we all like coming to church.
Amen.
Amen.
Nadhani nyote mnapenda kuwa hapa.
Lionel, do you like coming to church?
Unapenda kuja kanisani sasa?
Okay, good, good.
Amen.
Now, when I'm at church, I like to sing and greet people and read the Bible.
Mimi nikiwa kanisani natakaga nisome Biblia, kuimba na kusalimia watu.
And these are things that normal Christians do at church. Amen.
Na hivi ndio vitu vya kawaida ambavyo Wakristo wa kawaida wanavyo.
But the question is, how are we after church?
Ila swali ni tukoje baada ya kanisa?
Now, when I say we, I don't speak for everyone. Amen.
Nikisema nikoje, yani hapo ni kwa watu wote, Wakristo wote.
Some people after church, they might go to work, they might go eat.
Baadhi yetu wanaweza wakaenda makazini ama kula.
And the reason they're hungry is because we see the kids in Sunday school
Na nimelileta hili kwa sababu tunaona watoto Sunday school
eating candy and food. Amen.
wanakula vyakula na candy.
And some of us, we might go to sleep after church.
Na baadhi yetu huenda tusiimbe hata baada ya kanisa,
But as I was saying, how are some of us after church?
huenda tukalala
How are some of us after church?
ama kwenda kulala kwa jirani baada ya kanisa.
Now, let's say, I get home and I'm about to go to sleep,
Kwa hiyo baada ya kanisa unafika nyumbani unafikiria tu kwenda kulala
or I might do some homework.
ama kufanya kazi za shule.
But my friend calls me and says, do you want to go somewhere?
Ila rafiki yangu akiniita na kuniuliza kama nataka kwenda mahali.
So you get home and you know you have homework, amen?
Wewe unafika nyumbani unajua una kazi za shule.
So in this moment, you are fighting temptation.
Na wakati huo ni unapigana na hizo jaribu.
You know you have school in the morning and you know you have work, but you still say yes.
Unajua una kazi ama shule siku ifuatayo ama kisha unasema ndio.
Now when you get there,
Na mkishafika, mkishakutana,
you see people drinking water, juice, soda,
unaona watu wanakunywa vinywaji,
and then you see them drinking alcohol, amen?
hata pombe pia wanakunywa.
And in your head, you're like, why are they drinking alcohol or why are they smoking?
Na kwako wewe unajiuliza kwa nini wanavuta bangi na kunywa pombe.
And you say this in your head so your friends don't think you're crazy or something.
Na hapo unafikiria tu ni kichwani pako ili marafiki yako wasidhani, wasikusikie.
But it's too late because you are already there. You've already went.
Na muda umeshapita kwa sababu ushakubali kwenda nao.
And as you are there, you don't drink nothing, you don't eat nothing because you don't trust them.
Na ukiwa pamoja nao hauli kitu, haunywi kitu kwa sababu huamini.
Now, with our first verse, can someone read Romans 12, verse 2?
Sura yetu ya kwanza nasoma
12, verse 2, Romans.
Warumi 12 mstari wa pili.
In any language.
Lugha yoyote. Warumi 12 mstari wa pili.
I read in the name of Jesus. Romans 12, verse 2 says, "Do not conform to the patterns of this world, but transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will." Amen.
Amen.
Warumi nitasoma 12 mstari wa pili unasema, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nani mpenzi ya Mungu, ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na kamilifu. Amen.
Amen. Now, in this verse, it says, do not be conformed to this world, but look at where you are right now in this story.
Kwa hiyo
Amen.
kwenye sura hii inaongelea kufuatisha, yani kuto kufuata hizo hali za dunia. Ila kwenye hii story ambayo naelezea hapa, jiangalie uko wapi.
Now, you get home because you feel very tired and you want to go to sleep.
Umefika nyumbani, unajua unachoka, unataka kwenda kulala.
But you remember you had work that you were supposed to do before you went. Amen.
Ila unakumbuka kama una kazi ambayo unatakiwa kumaliza.
So you do it and then you go to sleep very late.
Hivyo unafanya hiyo kazi, unamaliza hiyo kazi, kisha unalala.
Now, I chose this specific story because it's something that I experienced.
Nimechagua story hii kwa sababu ni kitu ambacho kishawahi kunitokea.
That is something I have done, but I'm not the only one. Amen.
Ni kitu ambacho nishawahi kufanya ila sina kazi ya juu.
I'm not the only one who has acted different around friends because you want to fit in.
Mimi ni mtu yule ambaye sitakuwa na matendo tofauti na marafiki yangu kwa sababu nataka niwe nao.
And it's not just us youth, it could be parents at work, or it could be us playing a game or something. Amen.
Na sio kwa vijana tu, huenda ikawa hata kwa wazazi makazini ama sisi wakati tunacheza.
But the person who knows what you do after church is God.
Ila mtu ambaye anakujua, kama mtu anayekujua kanisa yako ni Mungu.
God sees you everywhere you go. He knows everything you do.
Anajua unakoenda, anajua unachofanya.
Me being up here preaching this doesn't mean I know.
Mimi kuja hapa na kuhubiri haimaanishi kwamba mimi ni mwema.
God sees us all, and I don't know how we are outside of church. Your neighbor doesn't know how you are outside of church, but only you and God do.
Mungu tu ndo anajua. Mimi sijui unapotoka kanisani unafanya nini, ila Mungu tu.
When you do these things,
Unapofanya dhambi,
the way to fix them
jinsi ya kuzirekebisha hizo dhambi
is to pray for forgiveness,
ni kuomba msamaha,
because I'm pretty sure if you ask God to forgive you, He will.
kwa sababu naamini ukiomba msamaha Mungu atakusamehe.
The next thing you can do is tell a leader
La pili ni kuwajulisha viongozi ama mtu ambaye unamwamini kukuombea.
or someone you trust to pray for you. Amen.
Amen.
For example, last month in March, when we were fasting,
Kwa mfano, mwezi uliopita tulipokuwa na mafungo,
someone older than me, someone who I respect and see as a leader, someone who I see as a leader,
mtu ambaye nilikuwa ninamheshimu kama kiongozi,
when they would fall in temptation,
walipokuwa wanakutana na dhambi, wataniambia mimi.
they would tell me. I was very surprised when they told me,
Nilikuwa nimebutwaa waliponiambia,
because I didn't think it should be me who should pray for them.
kwa sababu sikufikiri kwamba ni mimi ndio ninatakiwa kuwaombea wao, ila niliwaombea pia.
But I still did, amen. Now back on topic, If we read in the same chapter, Romans 12, verse 16, it tells you who you should be around.
Ukisoma katika Warumi hiyo hiyo mstari wa 12, 16, sura ya 16 inakwambia kina nani unatakiwa kuwa nao.
Can somebody read Romans 12, verse 16?
Mtu mmoja tusomee hapo. Tutasoma kwa Kiswahili. Warumi 12 mstari wa 16 inasema, kaeni kwa amani ninyi na ninyi, ninyi kwa ninyi, msijivune, bali mwe tayari kushirikiana na wanyonge, wala msiwe watu wenye kujivuna kwamba mnajua kila kitu. Amen.
I read in Jesus' name. Romans 12, verse 16 says, "Live in harmony with one another. Do not be proud, but be willing to associate with people of low position. Do not be conceited." Amen.
Amen. It says those who are humble, okay?
Nasema kwa wanaojishusha.
Now, the way we act outside of church shouldn't make people think we're not children of God.
Tunavyofanya baada ya kanisa, nataka kuambia watu sisi ni watoto wa Mungu.
The people you see at work and school,
Watu ambao wanaona kazi zetu mashuleni,
what they find pleasing,
wakishapata sababu,
shouldn't have to please you. Amen.
Haitakiwi, haina haja ya kuwa na, yaani haina haja ya wewe kuipenda hiyo sababu.
If someone's putting their hand in the fire, that doesn't mean you should too.
Kama mtu akiweka mkono wake kwenye moto, haimaanishi na wewe uweke kwenye moto.
So what we do outside of church isn't to please the people of this world.
Yote tunayofanya nje ya kanisa sio kwa kuwafurahisha watu wa dunia hii.
When we read Romans 12 verse 2,
Tukisoma Warumi,
it had said, "Do not be conformed to this world." Amen.
inasema msijifananishe na wa ulimwengu.
The people who aren't we should please?
Watu ambao hatutakiwi kuwafurahisha.
It should be God. Amen.
Natakiwa kuwa ni Mungu.
If you are kind and respectful and holy at church,
Kama uko sawa na watu ama uko mtakatifu kanisani,
why should you change when you leave?
Kwa nini ubadilike ukitoka kanisani?
I want you guys to remember that. Amen.
Nataka mlikumbuke hilo.
Before I finish, there's a verse I'd like to share.
Kabla sijasoma na sura nyingine, nataka nichangie.
I think you guys can look at it. Amen.
Nadhani mnaweza mkaliangalia nyinyi wenyewe.
I'll read it in Galatians 1 verse 10. It says, "For do I now persuade men or God?
Galatia 1 mstari wa 10.
Or do I seek to please men? For if I still please men, I will not be a bondservant of Christ." Amen.
Amen.
Now, this verse talks about how we should please God. Amen.
Hii sura inatuambia ni jinsi gani tunatakiwa kumfurahisha Mungu.
We shouldn't be singing bad things because of what other people are singing.
Hatutakiwi kuimba vitu ambavyo wengine wanaimba kwa sababu wao wanaimba.
We shouldn't be dressing in the ways that other people like.
Tusivae kwa kuwafurahisha wengine.
But this verse also tells us we should be pleasing God. Amen.
Hii aya pia inatuambia ni tunatakiwa kumpendeza Mungu.
Now, I want to say thank you for giving me this time.
Nataka niwashukuru kwa kunipa muda wenu.
I'm really grateful for those who listen.
Na washukuru ambao wamesikia.
And this is the word of God. May God bless you.
Na hili ndio neno la Mungu. Mungu awabariki.
Asante. Asante.
Praise God.
Kwanza acha nishukuru wahubiri wa siku ya leo,
I want to thank these preachers.
vijana wetu.
How are you?
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Wapigie makofi, makofi mengi sana. Yaani tuna vijana kweli.
We surely have youth.
Yaani nimefurahishwa na hao vijana wetu,
I'm really pleased with the youth,
jinsi waliohubiri kuanzia aliyoanza
How they started preaching.
Ya, najua topic ya ule anza ilisemaje, atuambiaje?
You know, the topic that the first preacher said, it was about
Okay. Na ni vizuri sana
and it is wonderful
kuwa na Mungu, kutembea na Mungu.
to be with God, working with God.
Unajua kile chote unafanya bila kuwa na Mungu
You know, anything you do without God
hauwezi kufika mahali.
won't get you anywhere.
Na kila kitu unafanya, na tumesomewa pale, ukimskalia Mungu sadaka na vingine, lakini ukiwa bado haujatengeneza,
And everything you do that work we are preached that if you do anything else in the church
Mungu havifurahie,
and you have not repented, God does not like it.
na mwisho ni kifo.
And the end is death.
Hiyo ni message imekuja kwetu,
That is a message that came to us.
na hiyo message ni yangu, ni ya wewe.
And that is to you and me.
Usiangalie umri wao kama ni vijana, lakini
Don't look at the age, if I'm a youth, but
wana neno la Mungu ndani yao, na neno hilo ndiyo wametupatia kwa siku ya leo, na ni vizuri tumeyasikia
they have the word in them. And it's God who gave them for today. It's good that we hear, we heard, and we work towards it.
na kuyatendee kazi. Na mhubiri wa pili naye ametuambia topic yake,
The second preacher as well also told us the topic that was
matendo juu ya kanisa la Mungu.
the actions that are not of God, of God's church.
Tukifika kwa matendo ni hatari kweli. Najua aliangalia, nafikiri aliangalia au Mungu ameona ni vizuri kama kanisa tusikie message hii.
So I say that God was that the church to hear this message.
Unajua matendo yetu ndiye anaonesha kanisa ni kanisa limeokoka au bado haijaokoka.
Because you know our actions are what represents whether the church is holy or not.
Mivayo yetu ndiyo inatuonesha kama tuko wa Kristo.
Our examples are what shows us that what we're Christian.
Misemo yetu ndiyo inaonesha kama sisi tumeokoka.
Our talking are what shows that we're saved.
Unajua kusema nimeokoka viko hizi sana. Kusema kama nimeokoka
Oh, saying I'm saved is really simple.
ni kitu rahisi, lakini je, matendo yangu anafanana kama Mkristo?
It's a simple thing. But the question is, does your action match to your words, or are they like a Christ?
Na tumesomewa huku nani Proverbs
We read in Proverbs
imetuambia tabia zetu
that told us about the action,
jinsi ziko. Je, tabia yako yangu ukiangalia unaona inafanana na Mkristo kweli,
how our actions are. So your action and mine, if we compare them, are they like a Christian? Your action and mine.
au ni mtu amesimamia kwenye dini?
Or it's just a religious thing.
Ni lazima tuwe na matendo mazuri,
We should have good deeds,
na tukiwa na matendo mazuri ndiye Mungu atatufurahia.
and that's when God will be pleased.
Na sitachukua muda mwingi, najua kufundisha wamefundisha.
Not going to take long for the people they have taught,
Sasa ukianzia kwa wa kwanza na wa pili,
looking at them both,
je, unaona unastahili mbele za Mungu?
do you think you are worthy in front of God?
Unaona matendo yako anafanana na ya Mungu?
Do you see your actions are alike of God?
Unaona tabia zako zinafanana na Mkristo?
Are you walking like God?
Ukikuta kuna kitu
If you see something
Mungu hawezi kufurahia,
that God would be pleased,
ni vizuri uombe msamaha, na Mungu ako tayari kusamehe.
it's good to ask for forgiveness, and God is willing to forgive.
Mungu anatupenda. Kitu Mungu apende ni dhambi.
Thing that God hates is sin.
Mungu anakupenda kila mtu,
God loves everyone,
lakini hataki dhambi.
but detests sin.
Sio vijana tu waliohubiriwa, ni sisi wote,
Not only youth were preached for, but all of us.
lakini ukizikuta na wewe tabia yako ukikuta haifanane na ya Yesu Kristo, mwendo wako haufanane na Yesu Kristo,
It's a matter of looking. Look at your action and your according if they're like Jesus.
wakati mzuri wa kuja kumwambia Mungu na kumuomba msamaha, na Mungu ako tayari kukusamehe.
So if not, Time to ask for forgiveness and God is ready to forgive you.
Na tutaenda kuomba na nguvu za Roho Mtakatifu.
We're going to pray for the Holy Spirit.
Hatuwezi,
We cannot,
kama Paulo vile aliyosema,
it's like Paul said,
tunawezeshwa na ule anatupa nguvu.
We are strengthened by the one who gives us power.
Hauwezi lolote bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
You cannot do anything without the power of the Holy Spirit.
Na ukiwa ni mgonjwa unakaribishwa,
And even if you are sick,
wakati wako na Mungu ako tayari.